Habari za mambo ambayo tumepanga kuongea leo na waandishi habari. Cha kwanza nataka kuongelea mimi binafsi kwamba tangu mwaka uanze sijaachia kazi yoyote. Mashabiki yangu walikuwa wanauliza sana kuhusu kujua utaratibu au kipi kinaendelea. Nafikiri nilikuwa sijakaa tu hivi, nilikuwa naandaa album kwa sababu nilikuwa na muda sijaachia album, ilikuwa tumezoea tu tabia za kuachia single. So kutokana na CV ya msanii, album ni kitu muhimu sana katika CV ya artist. Tukiendaga huko nje kukutana na watu tofauti tofauti wanaotuuliza album. Kwa hiyo nilikuwa na mitihani kwamba nisema okay sawa, itabidi sasa nianze kutengeneza album. Nimeanza mambo ya kutengeneza album. Mwaka huu nilianza kwenye kipindi tulikuwa kwenye corona, ilikuwa mapumziko, ndio muda ambao nilipata nafasi ya kuanza kutengeneza album yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza kurekodi album. Nimerekodi album ambayo ina nyimbo 11. Na nashukuru tena Mwenyezi Mungu nimepata nafasi ya kutengeneza videos. Nimetengeneza tayari video 8. Kwa hiyo mkononi na audio 11 na video 8 ambayo iko tayari. So utaratibu ya kuachia album yangu ni hivi. Ili ngoma zipeane nafasi, nitaanza kuachia ngoma kila moja baada ya wiki, audio na video. Yani itakuwa inafuatana kila baada ya wiki. Kila baada ya wiki na kwa tunatoa audio na video moja. Kwa hiyo siku ya leo baada hiyo press nitaachia ngoma ya kwanza inaitwa Pacha, audio na video. Ikishafika ngoma 5, 4 au 5 ndo nitafanya uzinduzi, itakuwa Mwanza, nitaanza kuzindua Mwanza, itakuwa tarehe 7 Novemba. Tarehe 7 Novemba ndo nitafanya uzinduzi rasmi ya album. Kwa hiyo leo hii baada ya press nitatambulisha ngoma inaitwa Pacha, audio na video. Itakachofuata sasa itakuwa tarehe 2 Oktoba. Tarehe 2 Oktoba naachia hii Pacha, ni ngoma namba 7 kwenye album yangu inaitwa Pacha, ni namba 7 kwenye album. Ngoma inayofuata itakuwa namba 1 kwenye album ambayo inaitwa Only You. Only You tutaitoa siku ya Ijumaa tarehe 2. Only You ni ngoma ambayo nimemshirikisha Rosary. Pacha nimeimba peke yangu, ni rumba. Ni ngoma ambayo watu walikuwa wananiomba sana, mashabiki zangu ambao walikuwa wanakuja kwenye show, nilikuwa najaribu kuiperform. Kuna title mbili ambayo nilikuwa na perform kwenye show ya ilikuwa Binadamu na Pacha. Kweli mashabiki walikuwa wanaipenda sana hizo ngoma na walikuwa wanalalamika muda wote niwape hizo ngoma. Kwa hiyo naanza na Pacha. Tarehe 2 tumetengeneza show, ni siku ya kuzindua hiyo ngoma ya pili ambayo nimeimba na Rosary inaitwa Only You. Ndio maana hiyo show inaitwa The Only You Experience. Ndio hiyo show ambayo tutafanya hapa ndani ya The Base. The Base ni eneo ambao imetengenezwa, imeboresha upya na inapatikana hapa Millennium Tower opposite na Makumbusho. Nafikiri watu wanaijua, ilikuwa Maisha Club zamani, ilikuwa Maisha The Base. Yeah. So imetengenezwa upya, ni sehemu nzuri yenye burudani ambao ukija huko utaenjoy, kila kitu kipo na same class kabisa. Kwa hiyo tarehe 2 ambao itakuwa Ijumaa Oktoba, nafikiri ni next week, ndio siku ambayo tumeandaa tutafanya show moja kubwa, kwa sababu mashabiki wa mziki muda mrefu wamerudi, wamemiss burudani. Katikati hapa huwa wanafanya show mara nyingi, naenda napata show za mikoani, nafuata sana show za nje. Sasa hapa katikati hapa sijafanya show. Kwa hiyo wapenda burudani wote nimewaandalia show moja mzuri sana, show kali. Nitakuwa na bendi yangu Malaika Music Band ambayo itakuwa Ijumaa tarehe 2 Oktoba, na ndio itakuwa siku tunakuja kutambulisha ngoma ya pili ya kwenye album yangu ambayo inaitwa Only You, nimemshirikisha Rosary. Nafikiri wapenda burudani, wapenda good music, wapenda best melodies watafurahi sana kwa kazi ambayo nimefanya album yangu. Nimepata time ya kuandalia ngoma nzuri, ngoma nzuri kabisa, wataenjoy hiyo album. So naweza karudia tena kwamba utaratibu wa kutoa album yote kwa ujumla itafanyika nikishakamilisha Kuachia ngoma 5. Kwa kila baada ya wiki nitakuwa naachia audio na video. Ikishafika ngoma ya 5 nitakuwa na show ya kuzindua album, nitaanza Mwanza. Kwa sababu ni wameniomba niende Mwanza, nafikiri nitaanzia Mwanza, alafu mikoa nyingine itafuata. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa habari kubwa kabisa ambayo nilisema leo lazima ni share na ndugu zangu, mafans ambao wako mbalimbali, ambao labda wapo kwenye mitandao wa Instagram, lakini kupitia ndugu zetu waandishi wa habari najua mtafikisha ujumbe vizuri sana. Sasa nitawakaribisha kama kuna maswali. Moja kila baada ya wiki. Nafikiri tunaelewa kwamba kuna mitandao tunatakiwa kila ngoma ipate nafasi yake kidogo, kwa sababu ukitaka kuachia ngoma zote nitavuruga kichwa za watu, kila mtu atajua ajue achague ipi. Kwa nimefanya hivi ili kila ngoma ipate nafasi yake ya kusikilizwa. Umeelewa? Alafu ukiachia ngoma zote kwa ujumla, mimi kwangu binafsi niona kama haita make sense kwangu mimi binafsi. Tulizoea hivi zamani, kama unaweza kutoa albamu unaachia, au watu wengine pia wanafanya hivi, lakini mimi binafsi niliona kila ngoma ipate nafasi yake. Kila baada ya wiki, nafikiri ndani ya wiki kila mtu atakuwa anaelewa kwamba hii ngoma ikoje, atakuwa nafasi ya kuifeel. Kwa hiyo kila ngoma ipate nafasi yake, ndio maana nimefanya kwamba nianze na ngoma moja moja kwanza, ifike ngoma 5. Ikishafika ngoma 5 ndio zile 10, ndio 6 zitakayobaki ndio tunaweza taka kuachia wote kwa pamoja. Kwa hiyo tukiwa kule mikoani tutawatengenezea CD OG, tutawatengenezea bado CD ipo. Bado CD ipo, kuna watu wanapenda pia CD wasikize kwenye magari. Kwa hiyo tutaachia album kwa ujumla, DVD, video. Nafikiri mpaka tufike hiyo tarehe 7 Mwanza, nafikiri nitakuwa nimemaliza video zingine, kwa sababu niko na video 8 mkononi, bado video 3 kushoot. Kwa hiyo Mungu akipenda mpaka tufike usiku wa uzinduzi rasmi ya album nitakamilisha video zote 11. Nataka sitaachia audio yote, na unajua ukubwa ngoma zangu, siwezi kuachia audio ende tu hivi, lazima niipe power kabisa, kwa sababu ngoma ambayo mimi naizimia nikiachia audio naona kabisa kama sijaitendea haki kwa ngoma zangu, kwa sababu mimi mwenyewe nazipenda, naona kabisa lazima ziwe na video. Kwa hiyo mpaka tufike tarehe ya uzinduzi nitakuwa na video zote zitakuwa kamili ya album nzima. Kwa hiyo tutakuwa na audio zote 11 na video kamili kabisa 11.